anaenda mbali zaidi kwa sababu Zuchu hana hata miaka miwili na nusu au miwili kamili kwenye game na tayari ameshaonesha ni anaenda mbali tangia mwezi wake wa kwanza kutoka. Kwa hiyo mimi naamini Zuchu ni mtu ambaye anaenda mbali kwa sababu ipo na management ambayo inafanya vizuri, inaweza kumpush kwenda mbali. Kwa hiyo obvious Zuchu atafika mbali sana. Yeah.
Mzee Mbuzi, sasa hivi unafanya poa sana kila unapokwenda umeona shangwe wakati unaingia watu wanakupokea kwa heshima kubwa sana.
Ndio. Yeah. Yeah.
Furaha yako ni nini kuona mashabiki wamesukuma mpaka gari yako?
Hichi ndo kitu mimi nafanya kwa ajili yao. Kwa hiyo nikiona wana appreciate kama hivi, najisikia faraja na nazidi kuona kwamba natakiwa nifanye zaidi ili mradi iendelee kuwa hivi. Kwa hiyo mi mashabiki ni kitu ambacho nakithamini zaidi katika kazi yangu kwa sababu nategemea mashabiki. Yeah.
Aina uchanaji wako ndio umefanya kutengeneza fan base kubwa sana.
Yeah, nazingatia kusikika, kueleweka. Watanzania wanataka kusikia, kuelewe. Wakitaka kusikiza nyimbo za Kiingereza watasikiza sehemu zingine. Naweza nikaimba nyimbo za Kiingereza lakini najitahidi sana kuwafanyia wao zaidi. Nikisema niimbe Kiingereza nitakuwa nawaimbia watu wengine. Kwa hiyo kikubwa ni kueleweka katika kitu ambacho nakifanya, nasikika na unaweza kuelewa nachokisema kwenye muziki.
Ulipata nafasi ya kusikiliza ngoma ya Country Boy toka alipotoka Konde Gang.
Yeah, nimeanza kuisikia kabla hata haijatoka.
Comment yako ni nini?
Comment yangu yani obvious Country mpaka ngoma imetoka na maana hata mimi mwenyewe nimekubali itoke. Kwa hiyo comment yangu itakuwa ni nzuri kwa sababu ni kazi ambayo nilishaisikia na tulidiscuss kabla haijatoka. Yeah.
Kuna tetesi zinazidi kuendelea mitandaoni kwamba mzee mzima Diamond Platnumz anaenda kuingia katika maisha mengine sasa, na maneno maneno anasema kwamba anaenda kuingia katika maisha ya ndoa. Je, haina madhara yoyote ile kwa msanii mkubwa kama yule? Afu tunavyosikia kwamba anaenda, tunatarajia tunaona anaingia katika maisha ya ndoa na bidada Zuhura Zuchu, imekaje?
Hiyo ni personal life ya mtu. Unajua mimi siwezi nikazungumzia personal life ya mtu kwa kiasi hicho kwa sababu kuoa ni maamuzi, mtu hata anaweza kaamua kuoa. Mimi nikiamua kuoa kesho Diamond atazungumziaje? Hatakuwa na cha kuzungumza kwa sababu mimi ndo nitakuwa nataka kuoa. Kwa hiyo mimi nikisikia Diamond anaoa, cha kuzungumza kikubwa nitasema hongera kaka, oa. Kuoa ndoa ni jambo la kheri, Nasibu Diamond ni Muislamu Nasibu. Kwa hiyo nikisikia anaoa mimi nitasupport tu. Umeona? Hata hapa nimekuja kama nitasikia sio amevisha pete nitasupport. Kwa hiyo as an artist, yeye kama msanii mwenzangu mimi nitachukulia tu kwamba okay, mtu ameoa amefanya jambo la kheri, lakini ukisema labda nitie neno lingine lolote, hiyo ni personal life ya mtu, siwezi kuongea kitu kingine chochote.
Na madhara yote kwa mwanadada kama Zuchu kama kweli anaenda kuingia katika maisha ya mahusiano na Diamond Platnumz. Je, baadaye utapokuja labda mitafaruku, utapotokea changamoto za mapenzi, haitokuwa ni moja ya njia kushusha muziki wake?
Mziki na maisha personal ni vitu viwili tofauti. Mtu akiolewa maanisha hawezi kufanya mziki, au mtu akioa maanisha hawezi tena kufanya mziki. Na mahusiano ni maisha ya maamuzi, yani mtu akiamua kuwa na mtu huwezi kuzuia, hamna mtu yote anaweza kuzuia. Ni kitu ambacho wao wenyewe ndo walikaa wakaongea, si wengine tumekuja kujua baadaye. Kwa hiyo akiolewa ni jambo la heri, narudia tena. Kwa hiyo haitokuwa eti itaharibu mziki, itafanyaje, kashaolewa, yani hivyo.
Mzee Mbuzi, la mwisho Country Boy amesema kwamba sasa hivi anataka kutoa back to back. Kuna ngoma yote ambayo iko ndani wewe na Country mmeshiriki?
Mimi nimeanza kufanya kazi na Country Boy muda mrefu sana, miaka mingi tulikuwa tukifanya kazi. Kwa hiyo nafikiri kazi zipo nyingi sana na naamini zipo njiani kuja hizo kazi. Kwa hiyo lazima utasikia kazi nyingi sana ambazo mimi na yeah.
Niseme asante kwa timu yako.
Asante sana.